Yesu asifiwe sana. Karibu siku nyingine tena ambapo tunaenda kujifunza maneno ya Mungu. Na leo tutaenda kuangalia juu ya kitu kinaitwa mapenzi ya Mungu kuponya mwanadamu. Mapenzi ya Mungu kuponya mwanadamu. Tutaenda kusoma katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Baba Mtakatifu, bariki neno lako lipate kumgusa mtu mmoja, lipate kumuinua, lipate kumbariki. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Tunaona hapa habari za Yesu. Biblia inasema kwamba Yesu alifuatwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na ukoma mwilini mwake. Akamwambia, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Akamwambia Yesu, kama unataka kuniponya unaweza kuniponya. Hili ni swali la mtu ambaye alikuwa hajui mapenzi ya Mungu kumponya mwanadamu. Hajui kama Yesu anataka kumtakasa, anataka kumponya, ama hajui kwamba Yesu Mungu anataka hataki kumponya. Hajui kwamba labda Mungu anaponya watu kadhaa halafu watu wengine hawaponyi. Hafahamu hilo. Kwa hiyo akamjia Yesu bila kujua mapenzi ya Mungu. Akamjia kwa swali, akamjia huku akiwa na shaka moyoni. Akamwambia, Bwana, uwezo wa kunitakasa nafahamu unao, nguvu ya kunitakasa najua unayo, lakini sifahamu mapenzi ya Mungu ni yapi. Je, Mungu anataka nibaki hivi hivi kama nilivyo? Je, Mungu anataka niwe mzima? Hilo sifahamu, lakini nguvu tu najua unazo. Hilo ni swali la watu wengi. Wanafahamu kwamba Mungu anaweza yote, wanafahamu kwamba Mungu kama angeamua kumponya angeshamponya, lakini ambacho hajui ni kwamba mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Hajui, je, Mungu anataka kumponya au Mungu hataki kumponya? Hajui, anakuwa na hilo swali moyoni. Je, Mungu anataka ama hataki? Hivyo hivyo huyu mkoma alikuwa na hilo swali moyoni mwake, akamfuata Yesu akamwambia, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Hajui mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Alikuwa hafahamu mapenzi ya Mungu ya kuponya kwenye maisha yake. Yesu akamjibu, yule mstari wa 3 Biblia inasema Yesu akanyosha mkono akamgusa, akasema neno moja tu, akasema nataka, takasika. Yesu akasema nataka, takasika. Mtu wa Mungu, ni mapenzi ya Mungu uwe mzima. Yesu anasema nataka, takasika. Biblia inasema katika Yohana 10:30 inasema kwamba Yesu anaambia wanafunzi wake, mimi na Baba tu wamoja. Na Yesu anasema sitendi neno lolote isipokuwa Baba ameniambia nitende. Kwa maana Yesu alikuja kutuonyesha mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Alikuja sisi kutuonyesha tujue mapenzi ya Mungu kwetu sisi ni yapi, mapenzi ya Baba kwetu sisi ni yapi. Kwa hiyo ukimwona Yesu anachokifanya ndicho Baba anachokifanya. Kama Yesu aliponya wagonjwa, basi mapenzi ya Mungu ya Baba ni kuponya wagonjwa. Kama Yesu alifufua wafu, basi mapenzi ya Mungu ni kufufua wafu. Kama Yesu aliwahudumia mkutano akawalisha, basi ni mapenzi ya Mungu kuwahudumia, kumhudumia mwanadamu. Kwa maana Biblia inamwita Mungu Baba wa rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu alijali watu, hakusema watu vibaya, hakusengenya, basi ni mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu kufanya hivyo vitu. Kupitia Yesu, tunapomwona Yesu tunaona mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Yesu akajibu kwamba nataka, takasika. Ni mapenzi ya Mungu uwe mzima. Huyu mtu alikuwa hajui mapenzi, hajui kama Mungu anataka ama hataki. Akamuuliza, Baba, na ukoma, ukitaka waweza kunitakasa. Najua kwamba una nguvu, lakini sijui mapenzi ya Mungu ni yapi. Yesu akamjibu, nataka, takasika. Ukisoma ile Yohana 10:38 anasema habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, akizunguka zunguka huku na huko, akitenda kazi njema na kuponya wote. Piga mstari, walionewa na Ibilisi. Anasema na kuponya wote walionewa na Ibilisi. Yesu alikuwa akizunguka zunguka na kuponya wote walionewa na Ibilisi. Unaweza kusema huyu alikuwa ni mkoma, labda Mungu alitaka amponye huyu.
Lakini hataki aniponye mimi. Hapana, Biblia inasema Yesu alikuwa akizunguka zunguka na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Ni mapenzi ya Mungu kuponya, ni mapenzi ya Mungu kuponya wote. Utajiuliza swali, kwa nini sasa kuna wengine wanaugua? Kwa nini bado kuna magonjwa? Kwa nini bado kuna wengine wameamini na wanaumwa? Na mimi nitakuuliza swali, je, ni mapenzi ya Mungu kuokoa watu wote? Ni mapenzi ya Mungu kila mtu asiende jehanamu aende mbinguni? Ni mapenzi ya Mungu hayo? Utaniambia ndiyo. Nitakuuliza, je, ni wote ambao wanaamini? Ni wote ambao wanaokoka? Ni wote ambao wanahubiriwa neno wanakubali? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wote? Hapana. Lakini ni mapenzi ya Mungu kila mtu aokoke, kila mtu atoke katika utumwa aingie katika ufalme wa Mungu, kila mtu awe mwana wa Mungu. Ni mapenzi ya Mungu hayo. Ndio maana nasema enendeni ulimwenguni mkahubiri, tukahubiri Injili. Tumeambiwa tukahubiri Injili, lakini kuna wengine hawatuamini. Je, ni kwa sababu hawajaamini basi sio mapenzi ya Mungu? Hapana, ni mapenzi ya Mungu kila mtu aokoke. Na kama ni mapenzi ya Mungu kila mtu aokoke na kumfahamu Kristo na kuwa mwana wa Mungu, basi ni mapenzi ya Mungu kila mtu apone, kila mtu apokee uponyaji, kwa sababu Biblia inasema kwa kupigwa kwake mlipona. Yesu alipigwa kwa ajili yetu, alitemewa mate, akasulubiwa kwa ajili ya mwanadamu, akachukua ugonjwa, madhaifu ya kila mmoja ambaye yupo na atakayekuja na ambaye alikuwepo juu ya mwili wake yeye, na kwa kupigwa kwake tumepona. Petro wa kwanza 2:24 nasema yeye mwenyewe alichukua madhaifu yetu, alichukua magonjwa ili wewe na mimi tuwe wazima. Ni mapenzi ya Mungu kila mtu awe mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asema aliyeniona mimi amemwona Baba. Ni mapenzi ya Mungu Baba kila mtu apokee uponyaji. Kama una udhaifu, jua kwamba shida sio mapenzi ya Mungu kwamba Mungu anataka au hataki upone. Mungu anataka wewe uwe mzima. Inatakiwa uliamini hilo moyoni mwako. Usiwe kama huyu mkoma ambaye akasema Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Pamoja na kwamba na madhaifu yake na kuwa na shaka moyoni, bado Yesu akamhurumia, akamwambia nataka, akamshika, akamwambia takasika. Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu awe mzima, ni mapenzi ya Mungu kupokea uponyaji kutoka kwenye ugonjwa wake, kwa sababu ni mapenzi ya Baba. Yesu alitenda kazi njema na kuzunguka huku na huku, huku na huku, akiponya wote wenye kuonewa na Ibilisi. Madhaifu, magonjwa ni kazi za Ibilisi. Madhaifu ni kazi za Ibilisi, ni kazi ya shetani. Mwanadamu taki kuikubali, taki kusema kwamba Mungu amenipa. Hapana, kwa kupigwa kwake tumepona. Takiwa ikatae. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Unatakiwa ikatae wala usikubali. Wewe kama mwana wa Mungu, magonjwa sio fungu lako, udhaifu sio fungu lako. Yesu alichukua ili wewe usichukue tena katika mwili wako. Yesu alipigwa ili wewe yasikukae tena katika mwili wako. Biblia inasema Yesu alipokuwa msalabani, tusome kwanza ile Isaya 52. Kapata kitu hapo, kupata picha ya kile alichokifanya Yesu pale msalabani, kupata ile picha tu. Biblia inasema katika Isaya 52:14 inaongelea sasa situation na ni prophetic word hapa ya jinsi Yesu atakavyokuwa msalabani pale. Inasema katika Isaya 52 mstari wa 14 inasema kama vile wengi walivyokustaajabia, wengi walivyokushangaa, ndio inasema kama vile wengi walivyokustaajabia, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Anasema wengi walivyokustaajabia kwamba uso wa Yesu alikuwa msalabani, jinsi alipopigwa ulikuwa umeharibiwa sana, na umbo lake, Biblia inasema ulikuwa ukimwangalia Yesu pale msalabani hujui kwamba huyu ni mwanadamu ama hujui huyu ni kiumbe gani. Ulikuwa umeharibiwa kutoka nini mijeledi. Unajua tunaangalia hizi filamu za Yesu tunapata picha hii ya kwamba Yesu alipigwa mijeledi na vile unavyomuona anasulubiwa, lakini Biblia inasema kwamba uso wake uliharibiwa sana. Ulipokuwa ukimwangalia huwezi ukajua kwamba alikuwa ni mwanadamu, huwezi ukajua kwamba alikuwa ni mnyama, huwezi ukajua kwamba alikuwa ni kiumbe gani. Umbo lake lilikuwa limechakatwa chakazwa, kwa sababu ile mijeledi ilikuwa ina inchi kadhaa, ikiingia kwenye nyama, ikivutwa inatoka na nyama, na ipigwa mijeledi inatoka na nyama. Kwa hiyo ilikuwa imeharibiwa vibaya mno kwa ajili yako. Biblia inasema kwamba alichukua fadhaa na huzuni. Hiyo imetafsiriwa vibaya, lakini alichukua magonjwa yetu. Ndio maana usoma ile Mathayo 8 sasa, Mathayo 8:17, Mathayo 8:17 Biblia inasema kwamba ili litimie neno, Ili timie neno, ili timie neno, ili timie neno, ili timie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe alitwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kuyachukua, alichukua magonjwa yako, alichukua magonjwa yangu kwenye mwili wake na akasulubiwa nao msalabani, ili wewe usibebe tena huo udhaifu katika mwili wako, ili mimi nisibebe tena ule udhaifu katika mwili wangu, maana kwa kupigwa kwake tumepona. Inatakiwa uliamini hili, haijalishi unachokiona. Biblia inasema tunaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Inatakiwa ulikubali hili kwamba Mungu alimtuma Yesu ili achukue madhaifu, ili achukue dhambi zetu, ili achukue magonjwa yetu, ili atakayemwamini Kristo apokee uzima katika mwili, apokee uzima katika nafsi, apokee uzima kwenye roho yake na kufanywa kuwa kiumbe kipya katika sehemu zote tatu, mwili, nafsi na roho. Wokovu sio tu katika roho, ndugu yangu, wokovu ni katika mwili pia, ukombolewa katika mwili pia, ukombolewa katika dunia hii ya sasa, ukombolewa dhidi ya magonjwa, kukombolewa dhidi ya nguvu zote za shetani, kukombolewa dhidi ya madhaifu, kukombolewa dhidi ya depression, kukombolewa dhidi ya huzuni, kukombolewa dhidi ya kila kazi ya muovu ibilisi shetani. Biblia inasema mwivi aje ili kuchinja, auwe na haribu. Magonjwa, madhaifu ni kazi ya shetani, inatakiwa usikubali katika mwili wako. Inatakiwa ujue kwamba Mungu mapenzi yake ni kwamba wewe uwe mzima. Haijalishi sasa hivi una hali gani, lakini inatakiwa utambue katika moyo wako kwamba Mungu anataka uwe mzima. Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu alimtuma Kristo ili achukue magonjwa yako, achukue magonjwa yako katika mwili wake ili usipate kuwa mdhaifu. Inatakiwa kwanza ufahamu hilo. Fahamu kweli huo, fahamu kuwa ni mapenzi ya Mungu. Usiseme kwamba Mungu amenipa. Hapana, hapana, ikatae, ikatae. Sema kwamba ugonjwa sio hauna nafasi katika mwili wangu. Ukatae, kili, kili, kili. Umba uzima kwa maneno yako. Umba uzima kwa unachotamka. Umba uzima kwa unapozungumza na watu. Hata kama unaona una dalili, sema mimi nimepona kwa maana Kristo alichukua madhaifu yangu. Sema kwa kupigwa kwake nimepona. Omba maandiko. Unapoomba, omba maandiko. Sema maandiko, sema maandiko ya uponyaji, kwa kupigwa kwake nimepona. Kristo alikuja ili mimi niwe mzima, tena niwe mzima kweli, tena niwe na uzima katika mwili wangu, niwe na uzima katika nafsi yangu. Sina na huzuni, hazina nafasi, msongo wa mawazo hauna nafasi, madhaifu hana nafasi, magonjwa kila aina haina nafasi. Hakuna kusema kwamba eti mimi ugonjwa wangu, hakuna. Kataa, sema kauli za kishujaa, sema kauli za kishujaa. Tunashinda na kushinda katika yale aliyotupenda. Sema kauli za kishujaa, sema kauli za kishujaa, maana yule aliye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama amekuwa mapya. Nami nakiri uzima, nakiri upya katika mwili wangu, nakiri upya katika nafsi yangu, nakiri upya, mimi ni mzima, hakuna chochote kitakachonisumbua. Sio roho zote za kuzimu, sio shetani, sio mapepo hayatanisumbua, sio shirikina, sio uchawi, hawana nafasi ya kuniloga wala hawana uwezo kunifanya chochote, kwa mimi ni mwana wa Mungu. Kili positive, kili maneno ambayo yanakujenga, sio maneno ambayo yanabomoa imani. Kumbuka Biblia inasema kwamba imani inakuja kwa kusikia na kusikia na kuja kwa neno la Kristo. Lakini sio tu imani inakuja kwa kusikia, ila imani pia inaondoka kwa kusikia. Ndio maana Biblia inasema ukae mbali na bad company. Ukae mbali. Kuna urafiki gani kati ya nuru na giza? Aamini na asiamini. Kaa mbali na watu ambao wanaongea vitu ambavyo vinakubomoa imani yako, vinakutoa katika neno la Mungu. Nasema ndugu yangu, hapo tena hamna suluhisho. Hapo tena wewe ni hospitali tu. Hapo tena wewe ni kulazwa tu. Hapo tena wewe ni hivi. Kili kwamba kwa sababu neno la Mungu likisema kwa mimi ni mzima, basi mimi nakiri ni mzima. Haijalishi ninachokiona katika mwili wangu, kwa sababu Biblia inasema tunaenenda kwa imani wala sio kwa kuona. Haijalishi unachokiona, haijalishi unachokisikia, haijalishi unachokihisi, as long as neno la Mungu, pale neno la Mungu linaposema, basi wewe unaamini kwamba kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu Kristo alichukua madhaifu yako, basi wewe ni mzima katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yesu akasema nataka takasika. Yesu anasema katika maisha yako anataka uwe mzima, anataka huo ugonjwa kuondoke, anataka vidonda vya tumbo vikuachie, anataka iko kisukari kuachie, anataka hiyo pressure ikuachie, kwa sababu yeye alichukua magonjwa na madhaifu yetu yote ili sisi tusichukue. Haijalishi ni ugonjwa aina gani, haijalishi ni kazi aina gani, hiyo yote ni kazi ya Ibilisi, na Kristo alikuja kubomoa na kuvunja kazi zote za shetani katika maisha yetu, kwa kuanzia kwenye roho, kwenye nafsi na kwenye mwili pia, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu akubariki. Tena kuomba maombi mafupi. Kama una udhaifu, amini kwamba unapokea na hayo atakuwa yako. Kama una udhaifu, tena muomba Mungu kwa dakika 1, 2, 3, ili Mungu aweze kukugusa hapo hapo ulipo, Ili uweze kupokea uzima hapo hapo ulipo, ili uweze kupokea afya hapo hapo ulipo, ili uweze kuwa huru hapo hapo ulipo. Haijalishi ni ugonjwa gani, amini kwamba ni mapenzi ya Mungu uwe mzima. Amini kwamba ni mapenzi ya Mungu akuweke huru dakika hii ya leo. Tunapoomba, unapokuwa umeshika simu yako ama kifaa chako chochote, amini kwamba nguvu ya Mungu itaenda kupita hapo hapo ulipo na itaenda kukugusa, na amini kwamba umepokea, na hayo yatakuwa yako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ndugu huyu ambaye amesikia neno lako. Neno lako ni uzima, neno lako ni uhai, neno lako ni afya katika miili yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, namsogeza ndugu huyu mikononi mwako. Kila udhaifu uliokuwa katika mwili wake, kwa kuwa wewe ulichukua madhaifu yetu, kwa kuwa wewe ulipigwa ili tuwe wazima, kila udhaifu ulio katika mwili wake ninauamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, umwachie tangu sasa, awe mzima kutoka kichwani mpaka kwenye unyayo. Madhaifu yote kwenye macho, madhaifu yote kwenye vidonda vya tumbo na kukemea kwa jina la Yesu, mwachie kila aina udhaifu na ukemea kwa jina la Yesu, mwachie magonjwa yote ya mifupa kwa jina la Yesu, mwachie presha, kisukari, mwachie kila aina udhaifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, umwachie awe huru, kwa maana wewe ulikuja ili tuwe huru kweli kweli. Pepo udhaifu mwachie, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka kichwani mpaka kwenye unyayo. Natangaza uzima, uzima ulio ndani ya Kristo Yesu uwe pamoja naye katika jina la Yesu. Toka kichwani mpaka kwenye unyayo ni mzima tangu sasa. Udhaifu wa neno yote, ugonjwa aina yote, magonjwa yote ya macho mwachie tangu sasa, ni mzima, anapokea uzima sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Magonjwa yote ya mfumo wa chakula awe mzima, iwe ni tumbo, iwe ni utumbo, iwe ni sehemu yote kwenye mfumo wa chakula. Kama una udhaifu wote kwenye mfumo wa chakula, unapokea uzima sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama una udhaifu wote kwenye tumbo, vidonda vya tumbo na vikausha kwa jina la Yesu, ni mzima tangu sasa. Tangaza uzima ulio ndani ya Kristo Yesu ukuinue na ukufunike toka kichwani mpaka kwenye unyayo katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen. Namshukuru Mungu, naamini umepokea maombi haya. Naamini uzima ulio ndani ya Kristo Yesu upo ndani yako sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amini kuwa umepokea. Biblia inasema kwamba aminini kuwa mmepokea nayo yatakuwa yako. Amini kwamba uzima umepokea, amini kwamba umepona tangu sasa, maana neno la Mungu nasema kwa kupigwa kwake umepona. Yesu akasema nataka takasika. Yesu anasema kuwa uko huru sasa, anasema kuwa umepokea uponyaji sasa. Amini kuwa umepokea nayo itakuwa yako katika jina la Yesu. Kili ushindi, kili kushinda, kili kwamba umewekwa huru, umekuwa mzima, umepokea uponyaji ulio ndani ya Kristo Yesu upo juu yako sasa katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza neno hili la Mungu. Na mimi nimekujenga na kuweza kufahamu mapenzi ya Mungu ya kumponya mwanadamu, kuweza kufahamu Mungu ni upendo na anatupenda sana wanadamu, na anataka wote tuwe huru, anataka wote tuwe wazima, anataka wote tuokolewe kutoka kwenye jehanamu. Ni wajibu wetu kupokea, ni wajibu wetu kuamini maneno ya Mungu, ni wajibu wetu kusikiliza maneno yake na anachokisema ili tuweze kuwa huru kweli kweli. Akasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Naitwa Best Katunzi na tutaenda kukutana katika siku nyingine ili kuweza kuendelea kujifunza maneno ya Mungu, kuweza kujengana. Kama umebarikiwa na somo hili, hakikisha una comment hapo kwenye comment section, unaandika chochote, una comment chochote kizuri ili uweze kuwajenga na wengine, uweze kuinua na wengine zaidi. Unaweza kulike video, na kama uko YouTube unaweza kusubscribe, kama uko Instagram pia unaweza ukafollow au na Mungu ukaengage, na Mungu akubariki sana. Inasaidia kuweza kueneza injili kwa watu wengi zaidi na watu wengi zaidi waweze kuifahamu kweli. Mungu akubariki sana. Amen. Amen.